Zako unazofanya, kwa matendo unayotenda, kwa dhambi zako unazofanya. Basi jidhihirishe kwa ulimwengu mama, basi jidhihirishe kwa ulimwengu baba yangu, basi jidhihirishe kwa ulimwengu mama, basi jidhihirishe kwa ulimwengu baba yangu, kwa matendo unayotenda, kwa dhambi zako unazofanya, kwa matendo unayotenda, kwa dhambi zako unazofanya. Yesu hakuweka siri, aliweka wazi matendo yake.
Hapo sasa, yaani usipocheza na kuchapa.
Tenda dhambi mrudie Mungu, atakusamehe, atakusamehe, atakubariki,
Hey, hey. Hey, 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 hey.
Watoto, basi mnaniona nisogea, sogeeni basi.
Atakubariki.
atakusamehe, atakusamehe,
Wewe sogeeni.
Yes.
atakubariki,
Ay, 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 ay.
atakusamehe, atakusamehe, atakubariki.
Yes. Ay, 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 ay. Tulia. Wale wasiojua kucheza kama mimi mtabidi. Ay, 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 ay. Shambulia, shambulia.
Yesu, Yesu, matendo yake aliweka wazi, hakufanya siri, hakufanya siri. Yesu, Yesu, matendo yake aliweka wazi, hakufanya siri, hakufanya siri. Yesu, Yesu, matendo yake aliweka wazi.
Oi.
Sikupata, naliteseka, wengi walinicheka,
Yes.
Usitoke hapo, usitoke.
Siku nyingi zikapita, nikasikia neno wahubiri kuhusu wokovu, sikio likasikia na moyo ukafunguka, nikapokea leo, nikapokea leo, nikapokea leo, nikapokea leo. Na achana vileo, na upata wokovu, na achana uchawi, najikana mwenyewe, na acha ufisadi, Mungu uwe na wewe. Nasema Yesu ni Mwokozi, hakuna wa kupinga, na hata akipinga hawezi.
Akisema utabarikiwa, utabarikiwa kweli. Akisema utainuliwa, utainuliwa kweli. Aliwalisha mana pale jangwani, aliwapeleka Wanaisraeli Kanaani, nchi ya ahadi, nchi ya ahadi. Akisema utabarikiwa, utabarikiwa kweli.
Utabarikiwa leo.
Akisema utainuliwa, utainuliwa kweli.
Hakuna anayebisha.
Aliwalisha mana pale jangwani, aliwapeleka Wanaisraeli Kanaani, nchi ya ahadi, nchi ya ahadi.
Yesu. Hapo hapo. Yesu. Yesu. Tuna.
Wapingaji wa Yesu
Wataisoma namba. Twende.
Tulia, kucha tu, cheketa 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 cheketa. Hale wakata, hale cheza, hale cheza cheza, hale cheza. Weka, ipe bado. Cheza kwa cheza kwa Yesu Baba na sikana masema na masaka na wewe. Cheza kwa Bwana Yesu aliye hai. Hapo sasa. Bugambo, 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 bugambo. Yesu baraka na sasa weka talabosika. Cheza kiafonde, kiafonde, kiafonde. Makonda majeshi wa Yesu. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Aleka, aleka. Leka, leka. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Aleka,
Haleluya, haleluya, haleluya. Tazama pepo zinakimbia. Tazama milango ya kuzimu imefunguka, pepo wanaingia wanakimbia, wanatuachia. Tazama vile vifungo na minyororo imetushika inatuachia.
Yesu.
Ona huyo mama anagaragara chini, mpeni tanga jamani. Huo ni upako wa Bwana Yesu jamani. Oh,
Hapo, hapo, hapo.
Ona vile watu wanafunguliwa jamani. Ona madirisha ya uchumi yanafunguliwa sasa. Ona hao watu ambao wameokolewa, ona wanafunguliwa katika vifungo vyao. Ona watu wanachia. Ona malaika wanahudumia mmoja mmoja sasa. Wachungaji wekeni mikono juu ya watu sasa wanafunguliwa. Kila mtu akamshike mtu mwenzie na ampe jina la Yesu limsaidie. Kila mtu amwambie kuwa Yesu ana nguvu sasa. Ona jinsi ambavyo Mungu anafanya miujiza yake. Rapata rabaseketerebeshi. Oh, Mungu ni mwaminifu sana. Asante Jehova Jile.
9. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Mathayo 26 mstari 28. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Yohana 15 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Marko 16:16. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza mstari wa 14. Yohana 3:3 mpaka 6. Tumeshamaliza kuandika? Okay. Funika hilo daftari lako, hata Biblia yako pia funika, ila uiweke tu kwenye Timotheo ya pili, Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 11, uifunikie hapo. Tayari? Mungu Baba Mwenyezi, Mfalme wa amani, Mungu mkuu, ninashukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu umenichagua kati ya wale walio wengi, umenifanya mimi niwe mtume wako na kuja kukusanya kondoo wako, kuwaleta katika nuru. Nami Bwana nimesimama katika madhabahu yako takatifu asubuhi ya leo. Ninakuomba ewe Baba yangu, kama jinsi ambavyo ulivyoniita, ninakuomba unitumie vivyo hivyo. Yale mafuta mabichi ulionipaka, uendelee kunipaka kwa ajili ya kupaka na wengine pia, wakakujue kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Kanitumie kwa uwezo wako Funga akili zangu za kibinadamu, ukaweke akili yako ya kimungu, ukanitamalaki, ukafinyange maneno yangu ya kinywa changu, ukayatakase na yatoke maneno matakatifu ya kwako, ili leo watu wakapate kukujua wewe. Wewe ni Mungu uliye hai. Nenda kanitumie, fungua masikio ya watu wako, ukatoe akili zao za kibinadamu, ingiza akili za kimungu, waweze kupokea neno lako takatifu. Ninaomba kwa kuamini wewe ni Mungu uliye hai na mwanao pekee ni Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo ni siku nzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo ni siku nzuri juu ya maisha yako kwa sababu ni siku ambayo Mungu amenitumia kwa ajili ya kuleta ujumbe wake ili uweze kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na niliwaambia kwamba mwezi wa 12 kutakuwa na meza ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulikuwa tumemaliza jana, kulikuwa na ubatizo, na leo tumeingia katika kipengele kingine katika meza ya Bwana. Na tarehe 15 wiki inayoanza kesho tutaenda kuwaona watoto yatima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu gani tunafanya hivyo? Biblia inasema kwamba kanisa lililo jema ni lile ambalo linazingatia sana misingi ya kimungu kwa kufuata maneno yake, kwa kuwaona wajane, watoto yatima na watu wasiojiweza. Hiyo ndio kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa sio kutoa mapepo tunakutabiri, bali ni kujali watu wote wenye hali ya chini na juu. Watu wote wawe sawa, kwa sababu kwa Mungu watu wote ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tarehe 15 tutaenda kuwaona watoto yatima. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Power, power.
Sasa leo ni meza ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Somo la leo linaitwa meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Pengine haya maneno mmeyasikiaga lakini hamjui nini maana yake. Ngoja nikwambie. Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ambaye ni mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa peke yake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu pamoja kwamba Yesu alikuwa na ndugu zake, lakini ndugu zake hawakuzaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tuelewane? Sema Mike. Haleluya. Naomba tuelewane, sitaki kumwacha mtu hata mmoja. Yesu alikuwa na ndugu zake, lakini kati yao ndugu zake ni Yesu peke yake ndio aliyezaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuko pamoja? Sijamwacha mtu eh? Sijamwacha mtu eh? Sijamwacha mtu, si ndio? Kwa maana kwamba yeye alizaliwa kwa maajabu. Haleluya. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 35 mpaka 40 utaona jinsi gani malaika Gabriel alipokuwa amemtembelea Bikira Maria, akamtokea akamwambia kwamba wewe bikira ubarikiwe sana, utapata mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu na utajifungua mtoto, sio mwanamke bali ni mwanaume, atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu na jina lake ataitwa nani? Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa ni bikira. Leo mabikira pamoja kwamba ni wakutafuta, lakini kwa mazingira ya kawaida hauwezi kupata mimba pasipokuwa na mwanaume, si ndio?
Ni kweli.
Lakini Maria aliweza kupata ujauzito bila kukutana na mwanamume. Ndio maana kuzaliwa kwake, makuzi yake, kifo chake kilikuwa ni cha ajabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuanzia kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa ni kwa ajabu, kukua kwake kulikuwa ni kwa ajabu, mpaka kifo chake kilikuwa ni cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza alipozaliwa, alizaliwa bila kwa njia ya Roho Mtakatifu, si ndio? Alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tumeshamaliza kwenye kuzaliwa, tunakuja kwenye kukua. Alipokuwa alianza kuwashangaza watu wenye elimu, wenye maprofesa, wenye PhD kwa jinsi alivyokuwa na maneno matamu na majibu matamu, jinsi alivyokuwa anawafundisha hata watu waliokuwa wamemzidi umri.
Kwenye kifo. Alikufa kifo cha ajabu, alisulubiwa, alipigwa misumari, alichomwa mikuki ubavuni, akatundikwa pale Kalvari. Vikatoka vitu viwili, maji na damu, kwa ajili ya utakaso na kusafishwa na maji ya uzima. Damu inamaanisha kwamba tunapokunywa damu ya Yesu Kristo, tunamaanisha kwamba ikishaingia ndani ya mwili wetu tunasafisha magonjwa yote yanatoka, magonjwa yote sugu yanaondoka, utasa unaondoka, ukimwi unaondoka, kisukari kinaondoka, kukataliwa kunaondoka. Tunakuwa ni safi safi kweli kweli, kwa sababu tunakuwa na damu ya Yesu ambayo imetukalia ndani yetu. Hiyo damu sasa ndio inasafisha kwa vitu. Vilitoka vitu viwili, bado maji. Yale maji, mtu akiwa mchafu huwa hahitaji kwenda kwenye matope. Wacha tu maika, haina shida. Mtu anapokuwa mchafu haendi kwenye mavumbi ili awe msafi. Si tunaelewana? Mtu anapokuwa mchafu haendi kwenye matope ili aweze kuwa msafi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Tuko pamoja?
Amen.
Hata vyombo vyetu tunavyovitumia, tukishavitumia vimechafuka, tunahitaji maji ili kuweza kuvisafisha.
Amen.
Oh, kumbe maji yanaleta uzima wa milele. Ukinywa maji ya Yesu Kristo unakuwa ni msafi kweli kweli, unakuwa unang'aa kama picha, kwa sababu yale sio maji ya kawaida, bali ni maji ya uzima. Ndio maana Biblia inasema kwamba oh, ukinywa maji yangu nitajenga chemichemi katika mwili wako, na kifua chako kitakuwa kinabubujika maji ya uzima, utakuwa hautapata tena kiu tena.
Power, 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 power.
Huyo ni Mungu aliye hai ambaye amemtengeneza Yesu Kristo aliye hai ili aweze kuweza kufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Tunaposema meza ya Bwana tunamaanisha vitu hivi. Meza ya Bwana tunamaanisha vitu hivi. Kitu cha kwanza ni damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha pili ni mkate. Sema mkate.
Mkate.
Tunamaanisha kwamba meza ya Bwana tunamaanisha vitu hivi: damu ya Yesu na mkate. Haleluya. Ambapo katika hiyo damu kuna uzima na kusafishwa dhambi.
Ni kweli.
Katika huo mwili ambao ni mkate tunamaanisha kwamba, yani unajua kuna maneno ambayo nimepewa ujumbe mpaka naonea hata wivu kuwaambia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani katika huo mkate tunamaanisha kwamba ni mwili wa Kristo ambao ulikufa, kwa maana kwamba wale tuliookoka, tuliozamishwa chini na kubatizwa, tumeamini kwamba Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambapo tukifa na sisi tutafufuka kama jinsi yeye alivyofufuka, kwa sababu oh, come on, huo ni mwili wa Kristo. Hivi unaelewaka?
Ni kweli, ni kweli.
Mwili wa Kristo tunamaanisha kwamba ule mwili wa Kristo ambao ulikufa kaburini, akafa mwanaume siku ya kwanza, ya pili akafufuka. Wale wote ambao tunamtegemea yeye, na sisi tukiula ule mwili wake, tukifa na sisi kesho atafufuka kwa jina la Yesu.
Ni kweli, ni kweli katika jina la Yesu.
Hivi sijui kama unanielewa.
Power, power, power.
Na damu ya Yesu inamaanisha kwamba tukiinywa ile damu yake Yesu inatusafisha magonjwa. Mchawi akikuroga wewe unazidi kudunda tu. Wakisema kwamba wewe ni tasa unazidi kuzaa watoto mpaka wengine wanasahau majina. Wakisema kwamba ni masikini unamwaga tu pawa. Wakisema wewe utakufa unakufa, wao unawazika. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa Pastor.
Unaposhiriki damu ya Yesu Kristo, unaposhiriki katika meza ya Bwana, vitu viwili. Nenda kasome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema
Simama juu. Naam.
ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia.
Hebu kaa chini, sitaki kukuchosha sana. Nasoma kidogo natulia. Ni neno la kuaminika. Oh, ni neno la kuaminika kwamba ni neno la uhakika kwamba tukifa katika Kristo tutafufuka pamoja naye. Si unanielewa? Kitabu cha Wafilipi kinaniambia hivi, kuishi kwetu ni Kristo, lakini kufa ni faida.
Ni kweli. Yes.
Lakini sio kwamba wote wanafurahia kufa, kwa sababu matendo yao, Biblia inasema kwamba matendo ya mtu yanamfuata nyuma.
Ukiwa unalima bangi utavuna bangi, ukiwa unalima kachori utavuna kachori, mbilimbi hivyo hivyo.
Kweli. Ni kweli.
Ukipanda matembele tegemea kuvuna matembele, ukipanda mchicha vivyo hivyo, lakini ukipanda utukufu utavuna utukufu.
Ni kweli, ni kweli.
Kama umekufa katika Kristo utafufuka tu kama Kristo jinsi alivyofufuka, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba Yesu ni kielelezo.
Oh yes. Ni kweli.
Yesu ni nani? Ni kielelezo.
Ni kweli.
Ni kielelezo kwa watoto wake ambao tumeacha kazi zetu, tumeacha kwenda kudundadunda na vimada, tumeacha kwenda kunywa pombe asubuhi ya leo. Tumekuja katika hekalu lake takatifu kwa ajili ya kutafuta uso wake.
Oh yes.
Tukifa leo lazima tutafufuka, kwa sababu Mungu ameweza kumtoa mwanawe wa pekee akafanyika kuwa sadaka, akafanyika kuwa kafara ili niweze kuwa huru.
Hallelujah.
Kamone, yeye alikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Leo namchumilia leo, yeye ni njia, kweli na uzima. Hata nikifa leo lazima nitafufuka, kwa sababu Mungu ameshanitangulia. Yesu amenitangulia. Nikifa nitafufuka kwa sababu ninamtegemea Yesu aliye hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Power, power, power.
Leo hivi unakuta watu wanakunyoshea kidole na kuambia kwamba utakufa. Watakufa wao kwa jina la Yesu.
Ni kweli.
Wao ndio wataanza. Wao yaani, sikiliza nikwambie, mlokole mwenye kujiamini kama mimi hapa, mwenye kujiamini kama wewe, akiambiwa kwamba nitakuua, nasema jaribu uone, utakufa wewe.
Watakufa wao.
Tena unamwongezea neno lingine, kabla hujaniua angalia sana na kuua wewe. Haleluya. Usiwe mlokole mwoga. Mungu hapendi watu waoga. Ndio maana Biblia inaniambia kwamba ufalme wa mbingu unatekwa na watu wenye nguvu. Inatakiwa wenye nguvu iliweze kuona ufalme wa mbingu. Mbinguni haendi mtu lele mama. Mbinguni haendi mtu anayetishwa na wachawi anarudi nyuma. Lakini wakisema kwamba kwa sababu kuna uchawi, wewe unasema kwamba hapo hapo ndo naanzisha huduma, hapo hapo ndo napataka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na wakisikia sauti wanatetemeka, kwa sababu Yesu nimemumeza, alafu ninamtema mzima mzima. Acha kabisa, nimeshachanganyikiwa na Yesu ambaye nijui kwamba namba yangu ni hiyo hapo 000 alafu mbinguni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wanafikiri kwamba tumekuja kucheza, na mwaka huu nitawanyosha wachawi, na mwaka huu wanaokuchukia nitawanyosha, kwa sababu Mungu amenipa ya kukanyaga mambo, amenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na sio kunipa tu mamlaka ya kukanyaga na kusaga saga, kwa maana kwamba ninakanyaga alafu ninasema bokilo ngai na mama ya Yesu.
Ni kweli.
Imeisha hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi aliye hai. Haleluya. Soma kitabu cha Wakorintho wa pili sura 13 mstari wa 4. Ngoja nikwambie. Tuache kwanza hiyo. Soma kitabu cha Waebrania 10:19.
Waebrania 10:19.
Washa mic.
Haleluya, haleluya.
Umewasha?
Haleluya. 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 Tasoma neno la Mungu linasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipatayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Amen.
Amen, hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Biblia inasema kwamba kaa chini tu. Na sisi tuna ujasiri wa kuingia sehemu takatifu kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni kweli.
Hebu naomba kanisa useme, na sisi tuna ujasiri wa kuingia katika sehemu takatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbe ukinywa damu ya Yesu Kristo una uwezo wa kuingia sehemu patakatifu. Sijui kama unanielewa. Kuna wengine wanaanza mandazi, wengine wananishangaa shangaa. I say Mimi ndo mtoto wa Yesu piwa, usinishangae.
Power, power, power.
Yaani ukiona mimi umemwona Yesu copyright, kwa sababu ameniumba kwa mfano wake.
Full charge. Full umeme. Full lami.
Yaani mimi naomba uniangalie tena ushangae na macho tumbua.
Full upako.
Mimi ndo mtoto wa Yesu kabisa.
Oh yes. Full upako.
Alihangaika akahangaika wewe, akaona kwamba akatoe katoto kumoja kutoka ukuliani huko ndani ndani, alafu kaje kukomboa roho za watu.
Power.
Yaani upende usipende, ndo kaishanichagua sasa.
Oh yes.
Hamna namna.
Ni kweli.
Inabidi tu ukubali mshono.
Ni kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya! Hata wewe amekuchagua kwa jina la Yesu.
Amen.
Wote tutaenda kule kuimba mapambio.
Oh yes.
Unajua napendaga sana kusoma Biblia. Biblia inasema hivi, siku za mwisho malaika wa Bwana watapiga matarumbeta na wote waliokuwa wamekufa watafufuliwa, na Mungu atachukua watakatifu wake, wataketi kwenye kiti cha enzi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli pastor. Ni kweli.
Subiri, wataketi kwenye kiti cha enzi pamoja na mwana wa Adamu wakihukumu makabila 12.
Yes.
Kwa maana kwamba watakatifu wa Mungu ambaye ni wewe utaketi kibosire ukiwa unahukumu
Power. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ni kweli.
watu ambao wanaenda kwa waganga unawahukumu wewe.
Amen.
Mungu amekupa cheo, na ndio maana Mungu aliumba ulimwengu wote na vitu vyote.
Amen. Oh yes.
Siku ya sita akasema, hapa bado nataka nimuumbe Doris, hapa nataka nimuumbe Samuel Kinyonga, hapa nataka nimuumbe Mickson ili aende kutawala vitu vyote.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli tupu. Oh yes.
Na ndio maana Biblia inaniambia kwamba Mungu alimpa binadamu mamlaka.
Oh yes.
Ndio maana vitu vyote unavyoviona duniani sio Mungu alivipa majina, bali ni Adamu.
Mm. Oh yes.
Akataja aka kataitwa kambwa aka.
Power, power.
Haka si ni kachawi. Sasa huyu mchawi atafanana na mbwa huyu.
Ni kweli.
Mchawi sura yake kama mbwa, kama paka.
Ni kweli.
Ndio maana wachawi wanatumia mapaka, ndio maana wachawi wanatumia mabundi.
Kweli.
Kumbe bundi sawasawa na mchawi sawasawa na tikisa kichwa kama umeelewa.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Wakisikia wanatetemeka, lakini leo dozi inapenya kwa jina la Yesu.
Wanatetemeka. Power. Power, power, power.
Haleluya!
Amen.
Kuna jamaa mmoja alitaka kuniua.
Mm.
Unamuua mwana wa Mungu,
Mm.
unanijuaga mimi wewe?
Hajakujua.
Haleluya!
Amen.
Yaani swali tu jepesi, mtu hajakuumba na kuuaje?
Hawezi.
Aliyeniumba ndio atakayeniua, kwa sababu wewe sio Mungu.
Ni kweli.
Mungu ndiye aliyeniumba na bado napiga kazi yake. Yaani bado niko kwenye kibarua chake mwanawane, napiga mzigo usiku na mchana. Haleluya!
Amen.
Kwani haujui kwamba mchungaji anapiga kazi usiku na mchana?
Yani full charge.
Napokeaga mpaka simu za saa 9 usiku, mchungaji, mbwa amening'ata, naomba uniombee, shika adabu yako.
Power, power.
Haleluya!
Amen. Amen.
Mchungaji, samani, nimejikwaa, nimeweka chumvi nyingi kwenye mboga, so what? Hivi kweli jamani? Haleluya!
Amen. Amen.
Mchungaji hana likizo kama Mungu jinsi asivyo na likizo.
Ni kweli.
Hivi unanielewa?
Ni kweli.
Doris anaweza akaomba likizo kazini kwake. Samuel Kinyonga anaweza akaomba likizo kazini kwake, lakini mchungaji hana likizo.
Ni kweli. Power, power, power.
Si unanielewa?
Muda wote.
Tena kibaya zaidi, wale wanaomtukana mchungaji ndio hao watakuja kuhitaji msaada kutoka kwake.
Oh yes.
Hivi mnanielewa?
Ni kweli.
Yaani mtu kabisa anajua kwamba ananitukana, kale kamchungaji sikapendi maana kanalinga.
Mm.
Alafu kesho sasa kwa waganga ameshindikana, Channel ameshindikana, Hindi akashindikana, kimbilio ni kwa mchungaji yule aliyemtukana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Power, power, power.
Mchungaji, mtoto wangu amekalia matege, naomba uninyoshe.
Ni kweli.
Lakini unajua saa zingine, ngoja nikwambie, mimi pia ni binadamu, tuheshimiane.
Mm.
Saa zingine hasira inakuja, nasema hivi kweli au nikaminye kafie ndani ya nikaminye.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini sasa sauti inakuja kutoka juu inakwambia ole wako, nimekuumba kwa ajili ya watu wenye roho mbaya ili uweze kuwaleta katika nuru.
Oh yes.
Come on, nimekuumba kwa ajili Hao watu ili uweze kuwatoa gizani waje kwenye nuru.
Power, power.
Nenda kamzalisha huyo mtoto, nenda kamzalisha huyo mtoto.
Oh yes. Oh yes.
Unaenda tena huko moyo tena. Biblia inasema kwamba fanyeni vitu vyote kwa moyo safi.
Furu daktari.
Yaani huku nacheka huku najua kabisa amenitukana, lakini mama haina shida, kwa jina la Yesu Baba.
Oh yes.
Kama haitoki inabidi nifunge, kwa sababu sio vitu vyote, vifungu vyote vinatoka tu hivi hivi, lazima ufunge.
Ni kweli.
Nafunga, ndio maana mimi ni mweusi kama mkaa. Sawa sawa, ndio. Kwa sababu kuna vitu vingine haviwezi kutoka kwa mtu mmoja mpaka nifunge.
Oh yes. Ni kweli.
Sasa kufunga, nafikiri kwamba utajifungia ndani peke yake, lazima uende juani ukapigwa na jua mlimani kule. Aise, mtu anayenitukana, mtu anayenitukana asiyenijua, unajua naweza nikamgeuzia mdomo hata huko.
Ni kweli tupu.
Ili ngoja nikwambie, kama nina uwezo wa kupiga pawa ikatoka, yaani nikamhubiria mtu nikamwambia kwa jina la Yesu toka pepo, pepo likatoka, likatoka hapa mpaka kule. Hivi hizo nguvu ambazo ninazo za kuweza kumfanya, sina uwezo wa kumgeuza, simepewa mamlaka. Mungu amenipa mamlaka. Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu cha Mathayo au ukisoma kwamba mtu mmoja wa kanisa hili anahitaji kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu hakutaka kuwapa faida wale maadui zake.
Oh yes.
Unajua, ukitaka kumuua adui yako usimwambie silaha ulizonazo.
Ni kweli kabisa.
Si unanielewa? Yesu alinyamaza kusudi tu. Walivyomtesa alivumilia, akasema uchungu wangu ninauhifadhi, ninaenda kumwambia baba yangu alionizaa. Kumbe hutakii kumwambia jirani yako kitu ambacho unakifanya, ile inabidi umwambie Mungu aliye hai.
Ni kweli. Ni kweli.
Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno ombeni na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Baba wa mbinguni.
Oh yes. Ni kweli.
Haja zako zijulikane na Jehova aliye hai, kwa sababu leo ukimwambia binadamu atakusimanga, ukimwambia hata ndugu yako wa damu atakusimanga, ukimwambia hata nani. Na saa zingine mchague wachungaji wa kuambia.
Ni kweli.
Kuna wachungaji wengine ni wambea.
Kabisa.
Ukimwambia leo neno limeshafika Stakishari Kipunguni Mashariki, Gongo la Mboto shusha.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Inabidi mchague baadhi ya watumishi wa kuweza kuambia maneno yenu. Biblia inasema kwamba lazima muwe na moyo wa kifua, muwe na kifua, sio kifua cha kubeba gym, sio kifua kile cha kubeba gym pale si mbungeni, sio ile.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nani aliyekuambia jini linatolewa na kifua kikubwa? Jini linatolewa, mapepo mabaya yanatolewa kwa njia ya mamlaka na kile kitu ulichobeba ndani yako.
Power, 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 power.
Ukisema fire, yanaanza kutetemeka.
Oh yes.
Wewe ngoja nikwambie, kama nipande madhabahuni, kama mapepo yangekuwa yanatolewa na watu wenye kifua, kama mapepo majini wachawi wangekuwa yanatolewa na watu wenye kifua, walinzi wale wanaomlinda Magufuli wanaokuwa wangekuwa wanatoa mapepo. Lakini unakuta liko kumbe lina pepo, ukilipiga fire fire. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba niliwaficha watu wenye ma PhD, maprofesa, nikawapa watoto wadogo.
Oh yes.
Mungu ana watu wake wa kufanya hiyo kazi.
Oh yes.
Haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani. Ndio maana hata kama ukiwa nani, hata kama ukiwa nani, lazima utawekewa na mkono na mtumishi wa Mungu.
Power, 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 power. Ni furu umeme.
Kwani Magufuli awekewaje na watu hata ambao hata hawajasoma?
Anawekewa. Ni kweli kabisa.
Tena naambia anakuja, piga magoti na urais wako, piga magoti.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Anawekea mkono mtu ambaye hajasoma, lakini Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Ni kweli.
Ukinipata mimi umepata vyote.
Ni kweli.
Unaambia piga magoti nikubariki, uchaguzi wewe mzuri wewe. Piga magoti, unawekewa mkono alafu korona inaondoka kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Na nawaambia ukweli, korona imeondoka kwa sababu ya utumishi wa Mungu.
Power, power, power.
Korona imeondoka kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Wala sio mganga aliyoko Zuzu, wala sio mganga aliyoko Tanga, wala sio mganga aliyoko Dodoma.
Power. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Imeondoka kwa sababu maombi tuliomba sisi, maombi akajibu Mungu akasema hamtakufa kwa sababu mmetenda matendo yaliyo mema.
Ni kweli pastor. Ni kweli pastor. Ni kweli, ni kweli.
Korona itaondoka tu.
Ni kweli pastor. The true.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wengine bado hawajasarenda, wanazidi kubinuka tu. Ukisema leo wamekufa 5,000, wamekufa 100, sisi tunadunda tu mwana wane.
Power, power.
Hakuna cha korona wala koronio. Sisi tunatapa injili kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Tunatapa injili kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Haleluya.
Amina kubwa.
Wengine mpaka wamejibatiza, my name is Trump Tanzania. Bwana Yesu apewe.
Oh, amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanatuonea wivu. We kaone tu kanchi chetu ni ka ovyo ovyo, lakini kanatamaniwa na watu.
Tena sana.
Yaani we ji proud, yani tamba mjini hapa.
Ni kweli.
Hebu ngoja nikwambie, kwanza una Mungu ndani, alafu una nchi nzuri kama Tanzania.
Ni kweli. Oh yes.
Alafu kwa nini usitambe mjini hapa?
Full charge.
Haleluya.
Amen.
Alafu leo kajitu kanajidai ka bwana mganga, ambapo ukiingia kwenye nyumba yake huwezi kuingia mzima mzima mpaka uiname.
Oh yes.
Anakuambia kwamba eti nataka nikupe utajiri. Jenga kwanza nyumba yako, nione kweli umejenga majumba mengi ndio nipe utajiri. Kwa sababu Biblia inaniambia katika kitabu cha Yohana sura ya 3:6 kinasema kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa ni roho ni roho.
Ni kweli. Kweli.
Kumbe unachopata wewe ndicho cha kuvuna. Kama mganga unataka unipe utajiri, nione utajiri wako kwanza.
Ni kweli pastor.
Si unanielewa Bwana Frank? Yusufu. Mambo yamebadilika. Bwana Yusufu, mganga akikupa utajiri unasema sawa, tawile bwana mganga, lakini naomba unipe mali zako kwanza, unionyeshe mali zako, nione pale una vieti, hata kama una kagari kama kale ka kwangu sawa, unionyeshe. Sasa mganga hana hata kochi hana, anasema kwamba nataka nikupe utajiri. Si ujinga huo?
Tena ujinga pastor.
Mi kuna siku niliwaambia kwamba nitaenda kwa bwana mganga nimsikilize anachoniambia, akidai kuku mimi na yeye, yaani kuku nisile mimi nikuletee wewe. Nilisema kwamba za ujana ujana tunakula kwa Yesu, vile vizuri tunakula sisi, mifupa tunawapelekea wao.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Na hapo nyuma nimesema kwamba waganga ni sawasawa na mapaka. Mapaka kazi yao ni kuwapa tu mifupa, alafu zile nyama unakula.
Mapaka. Oh yes.
Tikisa kichwa kama mnaelewa injili tampa.
Ni kweli, ni kweli pastor.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen kubwa.
Yaani
Yani leo.
leo mama leo mambo wanatamani uende kula mandazi barabara ya 6.
Yani leo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunachanja mbuga.
Tunaondoka.
Tunachanja mbuga. Yaani hapo wanasikia vibaya, wanasema hivi, spika sizimike.
Tunaondoka.
Spika nimeiwekea amplifier ya Yesu na nimeifunika na mkate wa Bwana, haikatiki.
Power. Full. Amen.
Mimi nilimwambia hivi, kwa wale ambao labda ni wageni, watoto wangu wanajua. Niliwaambia kwamba mtu akiwa na kidonda unafanyaje? Unachukua kidole chako, unapeleka kwenye kidonda pale ambapo ameumia, unabonyeza cha, alafu ukisikia ya unasema tayari. Yaani kwenye kidonda pale unapeleka hicho kidole unabonyeza bila huruma, huku unapiga riko tarabosika tarabo, unasema ya, na tayari imeshamchoma huyu. Yaani hakuna kumwachia nafasi shetani, unambana macho yanatoka. Ngoja nikwambie, ushaikuona mtu ambaye anataka kubanja, kukohoa? Unakuta mtu anatamani kukohoa, lakini amemuona binti mzuri pembeni, kwa hiyo anasema ni kibanja hapa nakataliwa. Kwa hiyo inabidi wakina Adamu hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Oh yes.
Anatamani aliachie, lakini akiliachia yule mtoto mzuri anamkosa. Kwa hiyo inabidi avumilie, unakuta anatoka jasho, unatoka. Unamuuliza ndugu, vipi? Wenye kikohozi waje wakakohoe kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Waliokuwa wachanganyikiwa waje kwa Yesu.
Oh yes.
Kuna uzima hapa.
Power, power.
Yesu ametupa bure, anatupenda bure.
Uzima tele.
Acha kudanganya wewe.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sipendagi watu wanaoniambia kwamba eti mchungaji, unajua sasa hivi ni wakati wa kupiga hela. Adolis anakumbuka. Kuna sehemu fulani tulienda, mtumishi wa Mungu mmoja hivi yupo hapa hapa Dodoma, hapa hapa, na watu wakimsikia tu nendeni. Akanipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nakujua una nguvu sana za Mungu, na ni kweli umeitwa na Mungu na unakuja kasi ajabu, Sasa huu ndio wakati wa kupiga nini? Pesa, bado wa moto moto. Kwa hiyo kwa sababu Mungu amekupa karama ya unabii pia, ninaomba uanze kutabiri unabii wa uongo na kweli ili uweze kupata pesa. Nikasema watu wanaliwa wa nini? Wachungaji kifafa, si walokole kifafa, wakisikia kuna mafuta wakisikia kuna maji wakisikia kuna burudozi, wakisikia tayari huko Nkungu kuna kitu huko kimedondoka tayari hao wameshindwa kuelewa kwamba muujiza ni wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Wameshindwa kujua kwamba muujiza ni wewe mwenyewe.
Ni kweli, Pastor.
Na watu jinsi ambavyo wamefungwa akili zao wanafikiri kwamba muujiza uko kwa mtu fulani, kumbe muujiza uko kwako wewe mwenyewe.
Oh yes.
Wewe mwenyewe ndio muujiza, una mamlaka.
Ni kweli, kweli.
Ni wewe mwenyewe ukubali Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kweli.
Wewe, your miracle is yourself.
Oh yes.
Wewe mwenyewe ni muujiza. Ukiamua kusema kwamba mimi naweza kusimama na Yesu aliye hai, ngoja nikwambie, kwani huyo unayemkimbilia na miguu mingapi?
Miwili.
Ana macho mangapi?
Mawili.
Ameumbwa na nani?
Ameumbwa na Mungu.
Wewe umeumbwa na nani?
Na Mungu wa mbinguni.
Hosea 4:6.
Oh yes.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hayo ni injili tamtamu.
Oh yes.
Rikasiribozikala. Achaga kabisa.
Yaani furu umeme.
Yaani hii injili uipati popote, ubishe usibishe, upati.
Ni kweli.
Wananijuagaga.
Wanakutambua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tunaelekea katika kushiriki mwili wa nini?
Wa Kristo.
Tunaelekea katika nini? Kushiriki mwili.
Wa Kristo.
Tunaelekea kwenye kushiriki nini?
Mwili wa Kristo.
Okay. Lakini kabla hatujaenda hapo, kuna vitu vya kuzingatia vya muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe unashiriki mwili wa Kristo bila kujua hivi vitu. Moja, ukiwa unataka kushiriki katika mwili wa Kristo ni lazima uombe toba.
Ni kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima uombe nini?
Toba.
Kama kuna jirani yako usalimiani naye, wewe samehe, achilia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba vita sio vyako, vita ni vya Mungu.
Ni vya Bwana. Oh yes.
Wewe huwezi kupigana na dunia nzima, Mungu ndio kazi yake. Alivyomuunga Festo anajua tabia yake.
Ni kweli.
Alivyomuumba Mama Kimati anajua tabia yake.
Ni kweli.
Akiamua kumzima kama taa, anamzima sekunde hiyo hiyo.
Ni kweli, ni kweli, Pastor.
Ndio maana leo mtu anaweza kuwa hai, kesho akawa amekufa.
Ni kweli.
Amezimishwa na Mungu.
Ni kweli.
Acha kupambana na matatizo. Acha matatizo yapambane na wewe. Hapo mmeelewa? Acha kupambana na matatizo, acha matatizo yapambane na wewe.
Ni kweli. Ni kweli.
Tuongee Kiingereza. Unafikiri sijui Kiingereza? Don't seek for trouble. Let the trouble seek for you. Oh, hapo sasa kidogo shetani anasema, oh, kumbe kwa Yesu kuna Kiingereza.
The true, the true. Ni kweli.
Aliyokuambia wachungaji wote ni wajinga nani? Tumesoma.
Ni kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Matatizo acha yakutafute. Wewe usitafute matatizo.
Ni kweli.
Wewe inatakiwa umtafute Mungu.
Oh yes.
Alafu Mungu, unajua, ngoja nikwambie. Kuna wakati mwingine nikisomaga Biblia vizuri na ukiitafasiri vizuri, wewe Mungu amekuajiri, lakini Mungu pia unaweza ukamwambia kufanyie.
Oh yes. Ni kweli.
Si unanielewa?
Ni kweli.
Okay, kama hujaelewa na kunyambulia kama hivi. Biblia inasema, subirini sasa, tunaanza kuchambua. Mimi nalikuja kama mtumwa,
Ni kweli.
nimekuja kutumika bali sio kutumikiwa.
Ni kweli.
Maneno ya Mathayo hayo. Yesu Kristo kipindi anakuja duniani hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika.
Oh yes.
Kwa maana nyingine, kumbe sisi tunamwambia Mungu. Ndio maana Mungu Yesu anasema kwamba leteni mizigo yote mimi nitaibeba. Kwa maana kwamba mizigo niliyojitisha namtisha Yesu, afu mimi natembea kibosi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Ni kweli tupu.
Si unanielewa?
Ni kweli.
Hebu jaribu kufungua akili yako uelewe Biblia inasemaje.
Biblia inasema hivi, njooni ninyi nyote mlioelemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ni kweli.
Sasa wewe kwa mfano, mimi nimebeba mizigo, achana na hiki kitambaa kifupi, kichepesi, mzigo mkubwa kama spika hilo. Nimeelemewa na mtwisha Yesu. Hivi nikishamtwisha Yesu mimi nakuaje? Si niko huru?
Ni kweli.
Nani atakuwa amebeba mzigo?
Atakuwa amebeba Yesu.
Okay, mtu akija pale nani atakuwa bosi?
Wewe utakuwa bosi.
Mimi, kwa sababu si ndo natembea amebeba.
Oh yes.
Kwa maana kwamba Yesu anaweza kufanya kwa ajili yangu.
Ni kweli.
Ndio maana uelewe kwamba Biblia,
Power!
Yesu alipokuja duniani alikuja kutumika, sio kutumikiwa.
Power, power, power.
Angekuwa amekuja kutumikiwa, angeweza kuwatandika mafarisayo wote wanaomgusa.
Ni kweli.
Wewe unafikiri alishindwa kumkunguta Pilato?
Angeweza mchungaji.
Alishindwa kumkunguta Herode?
Angeweza.
Yaani angempiga mitama. Unajua jamaa anapiga na kunguta. Na ili uamini kwamba Yesu hakuja kutumikiwa, atakuja tena mara ya pili. Sasa mara ya pili ndo atakuja kukunguta watu.
Ni kweli unachosema pastor.
Unajua sasa hivi Festo, bado kuna walokole wengine au Wakristo wanafikiri kwamba Yesu atakapokuja tena atakuja kukubembeleza.
Yes. Hawajajua.
Naomba uokoke. Priska, unajua wewe ni mashavu, naomba uokoke. Haji tena kwa staili hiyo.
Ni kweli pastor.
Alivyokuja alijishusha akawa maskini iweze kuwa tajiri, lakini sauti yake ukaisikia sasa hivi ukaidharau.
Ni kweli. Ni kweli.
Atakapokuja, Biblia inasema kwamba nitakapokuja nitakuja kama radi, nitakuja kama radi, nitachukua watu wote, nitachukua watakatifu wangu.
Oh yes, power, power. Ni kweli pastor. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli pastor.
Kwa maana kwamba hakuna kubembeleza.
Oh yes.
Ulichokipanda leo, kesho ndicho utakachokivuna.
Ni kweli tupu.
Kama umepanda uchangudoa, utavuna uchangudoa.
Utavuna uchaguliwa.
Kama umevuna utakatifu, utavuna utakatifu.
Oh yes.
Mungu tena hawezi kumtuma mtoto wake kwa ajili ya kuja kuteseka. Yesu hawezi kuja kufa tena.
Ni kweli, ni kweli.
Kaisha kufa mara ya kwanza inatosha. Sasa hivi na ndio maana anasema hivi, maneno haya ninayasema, mwenye sikio na asikie.
Asikie.
Hivi mnanielewa?
Power.
Mwenye sikio na asikie.
Oh yes.
Hivi ndivyo asemavyo
Bwana.
Kinyonga.
Furu jaji.
Hivi unaelewa? Hiyo inaitwa injili tamtamu.
Tamtam.
Kwenye maturubai lakini vinapenya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sina mashaka na turubai kwa sababu ninapojua kwamba Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Injili yake inapenya tu.
Power.
Injili yake inapenya tu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Power, power, power.
Sina mashaka hiyo.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Uwezo wa kumpiga shetani tunao.
Power, power.
Nia ya kumpiga shetani tunao.
Yani fulu umeme.
Na nguvu za kumpiga shetani tunazo.
Fulu lani. Fulu upanga.
Haleluya.
Amen.
Mwingine akasema, mchungaji, ukiwa unahubiri sauti yako nasikia vikombe vyangu vinadondoka tu, vinadondoka tu. Kasema imepenya hiyo. Lakini wenye tumaini la kweli wakisikia sauti yenye mamlaka, kama ni biashara ilikuwa imedoda inasonga mbele. Kama kwa wakisikia kwamba sauti ya Mungu ambaye imetumwa na mtoto wake, wakisikia sauti ya wokovu wanapona.
Ni kweli pastor.
Waliokuwa matasa wanazaa, waliokuwa wataolewa wanaolewa, waliokuwa wagumba wanatotoa.
Ni kweli mchungaji. Ni kweli mchungaji. Ni kweli mchungaji wa Bwana.
Tena afadhali nimegusia mifugo pale, Bwana anafugaga. Kuna kitu ambacho nakishangaa duniani.
Power.
Kuna kitu ambacho kimenishangaza. Yaani mpaka siku tulikaa kama kamati na Doris. Unajua Doris ni jirani yangu. Kaambia jirani, mbona sielewi? Jamani, hivi mnawajua kunguru? Kunguru.
Tunawajua.
Kunguru ni walafi, alafu kunguru afugiki.
Oh yes.
Pale nina vifaranga havijaliwa, viko 12 havijaliwa. Ujana naye ameshuhudia. Yaani mwanawane vinatamba tu pale mjini, vinaenda vinapiga msele, vinakuja, vinapiga piga, yaani vinapita pita tu, vinapita pita tu. Havijaliwa sasa hivi vinapumua tu. Alafu bata na kisirani akipumua nasikia Yesu. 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 Yesu.
Power!
Nikakumbuka Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 15 inasema kwamba Ukisikia sauti ya Mungu na kuitii, hata mifugo yako itabarikiwa.
Oh yes. Oh yes. Ni kweli. Power, power, power.
Utabarikiwa kapu lako la unga, utabarikiwa njia utokako, utabarikiwa uendako, na maadui zako wakija kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba.
Ni kweli. Oh yes. Watapigwa. Hiyo ni kweli mchungaji.
Ukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 15 mstari wa 20 na 21 inasema kwamba watapigana nao lakini hawatashinda.
Ni kweli. Ni kweli.
Amesema nitakuwa pamoja nami, nitakuwa pamoja na wewe na nitawapiga maadui zako.
Ni kweli. Ni kweli mchungaji wa Bwana.
Na Isaya akasema maadui zako
Oh yes.
nitawakanyaga kanyaga kama mavumbi ya njia.
Power, power, power.
Daudi akasema hivi, Bwana ninakuita uketi katika mkono wangu wa kuume ili maadui zangu niwaweke katika nyayo yako ya miguu.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa kama adui akiwa chini, kwa maana kwamba unakakanyaga tu, kachawi kakikuangia unakakanyaga tu, kwa sababu umekunywa damu ya Yesu unakakanyaga, umekula mkate wa Yesu unakakanyaga, unakakanyaga.
Unamkanyaga chini. Unakanyaga chini. Oh yes. Power.
Haleluya!
Amen.
Yesu ni mtamu.
Oh yes.
Shida ni kwamba watu wanapotosha Injili, lakini Yesu ni mtamu.
Kweli. Ni kweli.
Maji 2000 na kuuzia milioni 1 hivi kweli?
Power, power.
Alafu na wewe ulivyo wa ajabu unatoa hivi hizo hela, si unipe nikajengee kanisa.
Ni kweli.
Ulete hizo hela nikajengee kanisa. Maji kabisa, unajua kama maji Kilimanjaro 1.5 tena sasa hivi anauzwa 1000, 1000.
Oh yes.
Lakini mtu anaenda kununua milioni 1.5. Eza kwamba
Wewe ni maji ya upako. Haya ni maji ya upako. Ukinywa haya lazima utabarikiwa.
wanabadilisha sauti ili wawaibie, si hawajui.
Power, power, power.
Katika ulimwengu wa roho unakuta kitu ukilikuta mtaani linapiga kelele, lakini kanisani
Unajua na kuona katika ulimwengu wa roho unahitaji ukombozi. Kwa hiyo ukitaka kubarikiwa, naona maji ya upako, muone shemasi yale yanauzwa milioni 1.
kwa vile ngoja nikwambie sasa hivi wanachokifanya. Unajua jamaa wajinga hawa.
Yes.
Mimi nawaita wajinga kwa sababu wanaofanya watoto wa Mungu wajinga. Lakini wajanja wameshaanza kuwajua sasa hivi. Wanachokifanya sasa hivi, wanahakikisha kwamba madhabahuni pana meremeta.
Ni kweli.
Wanakuwa na vyombo vyote. Wanakuwa na hekalu safi. Sawa? Kwa sababu wazungu wanasema kwamba the picture can tell you the story.
Ni kweli.
Yaani picha ya kitu inaweza kukwambia yani historia ya kitu, si ndio?
Kweli.
Kwa jinsi wa binadamu walivyofungwa akili, wanafikiri kwamba ukiwa na nyumba nzuri ndio kuna upako wa Mungu. Halafu yakija pale ukute yametunisha matumbo makubwa, yamekula machapati yameoza, limetunisha tu.
Nakuona wewe Priska, unahitaji kuolewa na mume wako ninamjua, yuko kule, ni dereva anaendesha magari na anaitwa Dennis.
Amen, amen.
Sana tamka tu. Kwa vile hujui, ndio baba, ndio baba, unanyenyekea miguu, unapiga magoti mpaka miguu inakuwa sugu. Wewe mtoto wewe. Unatoa hela. Nikishatoa hela, hapa nabadilisha sauti. Hello baby, uko wapi? Sikashatoka kanisani. Hello baby, uko wapi? Niko Sinza, nisubiri 1 minute nakuja. Wanaenda wanapiga virabu huko, wanapiga virabu, Jumatano wanakuja tena. Kwa sababu kashatumia zimeisha, anarudi tena.
Katika ulimwengu wa roho ninaona mtu mmoja anaitwa Mama Kimati, mume wake ni mlevi, lakini ni Yesu amenipa dawa leo. Chukua mafuta upako, uende upake kwenye mto.
Umeliwa. Umeliwa.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe unaweza kupiga magoti ukamwambia Bwana, nitengenezee njia pasipo na njia, kwa sababu wewe umeniumba kwa mfano wako na umesema kwamba utakuwa na mimi mpaka mwisho wa dunia.
Ni kweli.
Nenda kaninyoshe familia. Yeye ni mnyosha bahari. Kama aliweza kupasua bahari watu wakapita, hawezi kushindwa kupasua bahari katika familia yako.
Hawezi kushindwa.
Lakini hii siku moja nilihubiri Maisha FM. Wangapi wanajua Maisha FM? 100.
Tunaijua.
Nilipokea simu yake, nilikanyaga. Yaani nilibomoa mpaka nilikuwa nahitaji sasa mafande wanilinde. Alafu yule jamaa mmoja anaitwa Jane Bett Kashaija, Ndio mtangazaji wa pale. Nilikuwa ninatakiwa nihubiri dakika 28, akanipa lisali zima. Sasa mnanijuaga kwamba mimi nikipewaga nafasi huwa nakuwa nilipiga pale fire mpaka yeye mwenyewe akaanza analia. Nilitumbua matendo, yani nilipiga pale nikatoboa toboa mpaka nikaanza kupigiwa simu. Mchungaji punguza. Mchungaji punguza. Mtu anatuma message alafu ukimpiga simu haiti. Unajua tayari. Ujue tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Power, power, power.
Lakini mimi sipunguzi, ndio kwanza ninaongeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Oh, yes. Power, power, power.
Nataka Yesu aliye hai aweze kujulikana kwa watu.
Amen.
Wale wote wale wameshakufanya mjinga, inatosha.
Inatosha.
Watu wa kule tunasema ngambile inafu, inatosha. Wameshakugeuza kitega uchumi, inatosha. Inatosha. Kyoma. Ngambile inafu kyoma omukama. Inatosha. Hojo. Inatosha, inatosha. Wameshakugeuza tanboy. Yaani wakikwambia tu kwamba kuna mafuta. Sasa hebu jiangalie, wale waliokanyaga mafuta unafikiri Mungu anawapeleka wapi? Kwenye Biblia ni wapi? Wewe mzee umesikia Biblia, wapi ambapo Yesu alikanyaga mafuta?
Hayo hakuna.
Alafu mafuta si unajua ni nini? Ni Roho Mtakatifu, si ndio?
Oh yes.
Ni Mungu nafsi ya tatu.
Ni kweli.
Kwa sababu wa Kristo, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Oh, kumbe tunapoyakanyaga yale mafuta tunamkanyaga Mungu. Ah, si ndio? Twende sawa.
Ni kweli.
Yule ni Roho Mtakatifu, unakanyaga mafuta, si ndio?
Astahili kukanyagwa.
Unamkanyaga Roho Mtakatifu.
Astahili kukanyagwa.
Na ndio maana alipokuwa amekanyagwa kule Arusha akaamua, yani hapo alijigeuza tu kidogo. 20. Haleluya! Haleluya!
Amen. Ni kweli pastor.
Yani hapo Festo alikuwa tu amejigeuza upande, hata alikuwa hajui. Ngoja tu kidogo nijigeuze. Kula.
20.
Yani ila Mungu yupo.
Ni kweli.
Imechoka, imetosha, imetosha kurubuniwa. Imetosha kuitwa mbumbumbu. Sasa hivi mng'ang'anie Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Mimi narudia siku zote, sikatai kwenda katika ibada wala katika mkutano kama hayo, lakini ibada za kukanyaga mafuta no.
Hapana, aheshimiwe Mungu.
Na nikikukuta umepeleka mikongojo yako nikakuona, si amekanyaga mafuta, namwambia Roho Mtakatifu pale, si ulijigeuza, kohoa. Akisema te familia, kibwengo, sijui nini, wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusipoteze injili. Hizi ni nyakati za mwisho.
Ni kweli.
Yaliyotabiriwa na Kristo yanaonekana.
Yanatokea waziwazi.
Sisi tunaelewana?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Vitu ambavyo ya kuzingatia kabla ya kushiriki meza ya Bwana, kuomba toba mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu tunaposhiriki meza ya Bwana tunatakasika. Lakini kabla ya kutakasika ni lazima mtu aweze kujisafisha nafsi yake.
Ni kweli
Yaani asiwe na dukuduku. Unajua hii mikate tunaifurahia au hii damu ya Yesu tunaifurahia, lakini usipoinywa kwa utaratibu ni laana.
kabisa.
Kumbuka kwamba unakunywa damu ya Yesu na unakula mwili wa Yesu.
Kristo.
Kwa maana kwamba usipokuwa msafi mwilini, umekula mataputapu yako, unakuja kumjaribu Yesu, yatakutapika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo uombe toba, ujisafishe nafsi yako kwa makando kando yote uliyoyafanya, uombe toba, alafu ndio mambo mengine yaendelee.
Ni kweli.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 38 39. Oh, kumbe naelekea kumaliza. Matendo ya Mitume sura ya 2 38 39. Kama hujapata ngoja nisome.
Haleluya.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema, Petro akamwambia, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 39 unasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Wamjie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana jana niliwabatiza. Si unanielewa?
Amen.
Lakini kitu kingine, ili kanisa mnachonishangaza, mnazubaa mno. Yaani watu mmekuwa hivi. Yaani kama mwelewi yani. Wewe si ulitakiwa kubatizwa? Eh? Sio be, sijakuita, nimekuuliza. Wewe si ulitakiwa kubatizwa? Kwa nini hujaja kubatizwa? Mnisaidie. Unataka unywe damu ya Yesu na ule mkate leo, utauonea kwenye picha. Yaani utaona hivi kwamba Doris anapiga. Huwezi kula. Na huwezi kula kwa sababu gani? Hiyo inasema hivi, Matendo ya Mitume 38 inasema hivi, tubuni, tubuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ili muondolewe dhambi na mbatizwe mpate ondoleo Oh, kumbe usipokuwa umebatizwa bado hujaondolewa dhambi.
La dhambi zenu. Ni kweli.
Sasa leo mimi nitakuwa mpumbavu iwapo nitakupa damu ya Yesu na mkate wa Yesu. Nani anataka apate laana? Hivi sijui kama unaelewa hapo, kwa maana kwamba ili uweze kula mwili wa Kristo lazima ubatizwe, ili upate ondoleo la dhambi.
Ni kweli.
Si unanielewa? Hey.
Ni kweli, ni kweli Pastor.
Upate, tuondoe ule ugisa, kwa sababu yani ule umwili, kwa sababu Biblia inasema hivi, kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho.
Ni mwili, ni roho.
Yohana 3 ule mstari wa 6. Unapozaliwa na roho, kwa maana kwamba unabatizwa, kuna kuzaliwa kwa kawaida. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemu, alikuwa ni mkuu wa Mafarisayo. Alimuuliza Yesu akasema, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 pale mstari wa kwanza kabisa, akamwambia Yesu, Yesu, hivyo unaniambia mimi nizaliwe mara ya pili? Hivi mtu anazaliwaje mara ya pili kama mimi mtu mzima kama hivi nina ndevu kama Mama Kimati? Nazaliwaje mara ya pili? Ninawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yangu nilivyo mkubwa mkubwa hivi? Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, hakuna mtu atakaye uona ufalme wa Mungu kama hajabatizwa au kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Ndio maana jana nilisema tunabatiza watu. Watu hawaelewi.
Ulikuwa uko sahihi Pastor.
Ndio maana nitaka nikuzamishe umeze maji kama Doris. Upambane na hali yako, uyaache pale mataputapu yako, alafu ukiamka umeshameza vikombe vitatu vinne. Alafu John jana aliniudhi, alimfuta Doris maji. Nilikuwa naangalia zile picha nikasema, huyu mtu kwa nini alifanya hivi? Yale maji inabidi yaingie ndani ili yamsumbue, yatoe takataka yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yasafishe hiyo mizigo aliyokuwa aliyotoka nayo
Ni kweli. Ni kweli. Aliyetoka nayo kwao.
Songea.
Yes.
Ile mizimu ya bibi itoke.
Oh yes.
Mizimu ya babu itoke.
Oh yes.
Alafu azaliwe kiroho.
Ni kweli Pastor.
Tukisema pokea anapokea.
Ni kweli Pastor.
Tukisema pokea anapokea.
Ni kweli Pastor.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Lakini jana watu nikawaambia kwamba jiunganisheni Ili muweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Hapa mmesikia anasema kwamba mkibatizwa mtapokea nguvu. Amesoma mtumishi wa Mungu, nguvu za Roho Hebu soma 2:38.
Mtakatifu.
Ninachokuwa nawaambia kinatoka kwenye Biblia. 2:38 Matendo ya Mitume.
Maandiko yanasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Tubuni mkabatizwe Yes. Hapo hapo. Jana nilikuwa nawaambiaje mlioenda? Sikuambia kwamba mnapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sikuambia. Lakini kuna cha ajabu, watu walikuwa wanapiga tu story.
Ni kweli.
Yaani mtu ametoka kubatizwa anaanza kupiga naye story. Tusiharibiane maono ya Mungu. Tafadhali sana. Mimi ni mkali, yaani mimi tupige story za kawaida, lakini kwenye swala la Mungu nitakutandika.
Ni kweli.
Kwa sababu usipobarikiwa mimi naumia, alafu Mungu akija ataniuliza.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa mimi kama hutanisikia, mimi nitajibu maswali ya watu wangapi? Mnataka ni na Biblia inasema kwamba kama hautachunga kondoo wangu. Unajua sisi tumehukumiwa watumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Petro nani Festo. Kuna andiko moja linasema hivi, nadhani kwenye kitabu cha Yohana anasema kama usipochunga kondoo wangu, mimi naja nitakufukuza, kondoo wangu nitawachunga mwenyewe.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Nani anataka kufukuzwa na Mungu?
Hakuna, hakuna.
Yaani kabla sijafukuza nilishakufukuza wewe. Mapema.
Power, power, power.
Tunamalizana. Yaani kati ya vitu ambavyo wanafuata ni kwenye kanuni za Mungu.
Ni kweli.
Kwa mimi nilijua kwamba nikikuzamisha ni lazima utapokea nguvu za Roho Mungu. Wangapi jana walipokea nguvu za Roho Mtakatifu? Nyosha mkono kama ulipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ulipokea nguvu za Roho Mtakatifu? Mbona hukuniambia? Ulijisikiaje? Wewe hapo.
Nilisikia mwili wote umeisha nguvu natetemeka.
Power, power.
Wewe
Nilisikia natoka na nguvu yani kwenye maji na mpaka nashindwa kutembea.
Thank you Jesus.
Mama Sesi nilikuwa wapi? Nilimwona ametokewa na nguvu. Nilimuona. Kwa hiyo ndio uone kwamba haya mambo yako kwenye Biblia, lakini ukiyazingatia yanatokea katika maisha yetu ya kawaida kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Na hiyo inatokea kwa sababu mtumishi ambaye anawaongoza ni kweli na ni hakika. Mimi niliwaambia kama kati yenu kuna mtu ana wasiwasi na mimi, aende kwa mtu ambaye anamwamini apeleke jina langu. Lakini pia Festo atakachoambiwa akirudishe, asikae nacho.
Ni kweli. Ni kweli.
Si unanielewa? Kwa sababu mjumbe mzuri ni yule anayepeleka ujumbe na kurudisha majibu.
Oh yes. Ni kweli.
Sio uende ung'ang'anie kwa tutagombana.
Urudishe majibu.
Rudisha majibu.
Urudishe
Na ndio maana najiamini
kabisa.
kwamba nimepigwa muhuri na Yesu kwa ajili ya kuja kuokoa, kwa ajili ya kukuokoa wewe.
Chepeo ya Kristo. Ni kweli.
Kwa hiyo ninapokuambia kwamba utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ninamaanisha kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwasiliana na watumishi wake.
Ni kweli. Power, power, power.
Ameshanipa mawasiliano kwamba Berisha atamuokoa.
Power, power.
Ndio maana nikikupa maelekezo kwamba fanya hivi, ninamaanisha lazima itatokea tu.
Oh yes. Itatokea kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Kwa binti yangu umekosea. Kwa hapa cha msingi ni kuomba Mungu mpaka mwakani ndo nabatiza tena. Tabatiza mwakani. Kwa sasa hivi sakramenti zitakuwa hasa, hebu angalia ibada muhimu kama hii ya meza ya Bwana. Unaiangalia tu kwenye picha hiyo. Hiyo. Haleluya.
Amen.
Na sisi huwa tubatize watoto wachanga.
Ni kweli pastor.
Sisi wa Pentekoste hatubatizagi watoto wachanga, ila tunawatia wakfu na tunawabariki wakiwa wakubwa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa tunabatiza watoto wachanga kwa sababu tunajua kwamba watoto wachanga hawana dhambi. Sisi tunaelewana?
Ni kweli.
Lakini nikikuzamisha wewe ukitenda dhambi, Mungu anana wewe.
Atamalizana na wewe.
Kwa sababu si una akili. Haleluya.
Amen.
Kwa Kabla yote kwanza toba. Tuombe toba, tubatizwe ili tuweze kupokea kipawa. Tena Mungu anasema kwamba tuweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo tayari mmeshaandikwa kwenye daftari la Mungu.
Ni kweli.
Tayari muhuri.
Ni kweli tupu.
Yaani Kimati, mama Kimati, mama ya Malingo ameandikwa kwenye daftari la orodha.
Power, power, power.
Alafu habari njema niwaambie kwamba hili kanisa nalo lipo kwa Mungu.
Power, power.
Nawaambia ukweli kwa sababu si ni mtumishi wake. Kwa nini la kwangu hili kanisa? Hili kanisa sio langu.
Ni kweli tupu.
Ole wao wote wanaosema makanisa ni ya kwangu. Mimi
Kanisa ni la Bwana.
Mimi sina kanisa. Mimi ni mtumwa wa Kristo.
Yes.
Kwamba igeni matendo ninayofanya mimi. Haleluya. Hata mimi ukiona kwamba sieleweki unasema mchungaji samahani. Tuko pamoja. Kwa sababu hata sisi wengine kuna wakati tunakengeuka, unaona?
Ni kweli.
Mchungaji samahani, tuko pamoja. Haleluya. Lakini nawaambieni ukweli, nitakengeuka kwenye mambo mengine lakini sio kwenye neno la Mungu. Niko makini.
Power, power.
Yaani niko makini. Niko makini sana. Sana. Yaani nawaambia niko makini sana. Ningekuwa ni mtu wa kukengeuka, ningekuwa nishawapiga hela nyingi sana hapo. Yaani kama Doris nikimwangalia sinajua. Yaani mtu unazoom mpaka mshahara wake. Yaani unazoom. Unaona kabisa huyu ana kitu hiki. Nikimwambia mama lete basi hapo hela. Ngoja mshahara utoke. Akitoka ananipa. Lakini Mungu amenipa bure na mimi natoa bure.
Power.
Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu amejitoa yeye mwanae wa pekee afanyike sadaka.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Na sisi tunapokea bure. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba nisome hizi ili twende kumalizia. Maana muda unaenda sasa ngapi? Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye kwenye kabla hujala meza ya Bwana, inatakiwa mtu uwe ni mtu kweli unayestahili kula mwili wa Kristo kwa kujihoji nafsini mwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inabidi uwe ni mtu ambaye unastahili, yani kwa maana kwamba umebatizwa, umefanya toba ili uweze kula mwili wa Kristo. Na hii tunapata kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 29. Biblia inasema kwamba basi kila ulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana asivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kumbe ukinywa mwili wa Bwana usivyostahili unajipatia hukumu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajipatia. Mimi siku moja bwana, kipindi nasoma sekondari, nilikuwa Roma, nilikulaga sakramenti. Nikapiga ile kitu. Baadaye nikaja kuja kusoma si Roho Mtakatifu. Mimi sijui, unajua mimi sijui kama niliwekeje ili mnielewe, lakini watumishi wa Mungu huwa tunakuaga na hali fulani. Yaani unakuta unatokewa na hali fulani tu uielewe elewi ikoje. Kwa sababu Mungu ameanza kunifuatilia muda mrefu sana. Kwa hiyo nikiwa nikifanya tu makosa unakuta tu mimi nakosa amani. Kwa hiyo siku ile nadhani ilikuwa jioni, nilivyokuwa nikapiga kile kitu nikasema nataka nionje na mimi kuna nini mle. Nikapiga. Nilipopiga nilikosa amani sana. Nililaumu, nilikuta tu nalia. Kumbe nilikuwa sistahili muda huo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa sifanyi nini? Sistahili. Lakini nilipokuwa napiga vitu mwanane, nabubujika. Na leo hapo mtaona watu watakapokuwa nakula kama kweli unamaanisha. Yesu alitoa mkate akashukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, twaeni, huu ni mwili wangu. Twaeni, huu ni mwili wangu. Kisha akatoa kikombe cha divai, akamshukuru Mungu, akawapa wote wakanywa kutoka kikombe hicho. Akawaambia, hii Ni damu yangu iliyothibitisha agano la Mungu, damu inayomwagwa kwa ajili ya watu wengi. Kweli nawaambieni, sitakunywa tena divai ya zabibu mpaka siku ile nitakapoiona upya katika ufalme wa Mungu. Maelekezo: utakapochukua damu na mwili wa Kristo utashikilia kwanza mpaka nitakapoambia tunywe, ndio tutafanya hivyo. Amen.
Amina.
Weka kando. Naomba uheshimu sana hicho kitu ulichopokea. Kimoja, kimoja, kimoja. Chukua nyingine mbili.
Ungeanzia kule.
Heshimu sana hicho kitu ulichokipokea. Nenda kakae.
Ulishamaliza.
Heshimu sana hicho kitu ulichokipokea. Na kuna watu watapokea nguvu za Roho Mtakatifu hapa. Sio kitu cha mchezo hicho. Jiconnect, jiconnect, jiconnect. Nimemaliza. Damu hata mshipa. Chukua.
Kunywa wewe. Unywe. Kunywa yote umalize. Alafu wewe uelewi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmejifunza nini? Kuna kitu ambacho mmejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho nawaambieni, uwe unasali hapa, uwe usali hapa, uwe huniamini mimi au unaniamini mimi, kuwepo na watumishi wa uongo wa Mungu haimaanishi hakuna watumishi wa kweli wa Mungu.
Ni kweli.
Sisi tunaelewana?
Amen.